Namshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Tunaendelea na series yetu ya imani na ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Wiki ile iliyopita Jumapili, kuna watu wakasema da, tumefurahia sana somo la leo. Lakini kuna watu wakasema da, sijaelewa kabisa somo la leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawapuliza wale wanafunzi, akawapuliza. Maana yake ni nini? Alitaka wawe na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii Mungu akusaidie uwe na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita Jumapili nilifundisha kwa habari ya Abraham na Sara, na nikasema haikuwa mapenzi ya Mungu wasubiri kwa miaka 25 ili uweze kumpata Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuelezea pale mifano na kila kitu. Lakini pia nikafundisha kwa habari ya Daniel alivyoomba rehema wakiwa katika utumwa wa nchi ya Babeli. Miaka miwili kabla wakafanikiwa wakatoka. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nitakufundisha tena sehemu nyingine. Nitakufundisha kwa habari ya mwanamke aliyekuwa anatokwa damu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna siri kubwa sana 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 kwenye hilo eneo. Maana tunajua kabisa huyu mwanamke alikuwa na imani, lakini kwenye eneo la ufahamu hatujui. Na watumishi wengi sana wakifundisha, wanafundisha akiwa na imani. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee kitabu cha Marko. Marko mlango wa 5 mstari wa 21 mpaka 34.
Kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 21 mpaka 34. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga-songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, Akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nitakufundisha kwa taratibu sana ili uweze kuelewa. Amen. Rudia tena huo mstari wa 21, maana tutakaa hapo. Amen. Mpaka 34.
Kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 21 mpaka 34. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Bwana Yesu asifiwe. Sina uhakika sana kama tutasoma mpaka mstari wa 34, kwa sababu tutakuwa tunasoma afu tunafafanua. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee huo mstari wa 21 tu. Mstari wa 21 tu.
Kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari.
Biblia inasema hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo. Kwa alienda ng'ambo alafu akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na huko ng'ambo alienda kufanya nini? Alienda kumfungua mtu aliyekuwa na shida ya mapepo. Biblia inamuita Mgerasi. Kwa hiyo alipokuwa anarudi, Wakakusanyika makutano, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Kwa hiyo ametoka ameenda kumwombea huyu mtu mwenye mapepo, alafu anarudi. Ghafla akaona makutano. Nakuwa nikijaribu kusoma baadhi ya vitabu, wanasema hayo makutano yalikuwa ni kama 1200 mpaka 1500. Watu wote hao walikuwa wamejaa, wanamsubiri Yesu arudi, kwa sababu katoka kaenda kumwombea mtu, na huyo mtu alikuwa na shida ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najiuliza, hawa watu waliambiwa na nani? Hawa watu waliambiwa na nani? Maana kavuka kaja ng'ambo ya pili, kawakuta watu wamejaa. Na mara zote watu waliokuwa wamejaa ni watu ambao walikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Nini kikatokea? Watu wakiwa wamejaa sana, kuna mtu mmoja alifanya kitu. Nisomee mlango wa 22.
Mstari wa 22. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake.
Bwana Yesu asifiwe. Akaja mtu mmoja wa sinagogi, alikuwa ni kiongozi wa sinagogi. Biblia inasema akaanguka miguuni pake. Sasa nisikilize, kiongozi yoyote wa sinagogi ili aweze kupiga magoti, ilikuwa ni lazima ampigie magoti mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi yoyote wa sinagogi ili aweze kupiga magoti, ilikuwa inalazimu kwamba ampigie mfalme. Hata kama kuna nabii mkubwa, yule kiongozi wa sinagogi alitakiwa asimpigie magoti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu, wale watu wote wakiwa wamekusanyika, ghafla akamuona kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Jairo. Na huyo Jairo akaamua kumpigia magoti. Sasa nisikilize kwa makini. Watu wote walikuwa wamesimama, lakini Jairo akaamua kupiga magoti. Akavuta ile attention ya Mungu, akavuta ile attention ya Yesu, kwamba mbona kuna watu wengi sana katika ile eneo kama 1200, 1500, lakini kuna huyu kiongozi wa sinagogi, kwa nini kanipigia magoti? Na siku zote viongozi wa sinagogi walikuwa wanampigia magoti mfalme kwa sababu anatakiwa kusujudiwa. Kwa alipompigia Yesu magoti, maana yake hata Yesu anatakiwa kufanyaje? Kusujudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kidogo. Na kitu cha msingi sana, aliamua kumwabudu Yesu kabla hajatuma request yake.
Hiki ni kitu cha msingi sana. Aliamua kumwabudu Yesu kabla hajatuma request yake. Kuna mtu unaenda mbele za Mungu hata kabla hujamsujudu, umefika tu umepiga magoti, Baba, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Yairo anatufundisha kitu, Bwana Yesu asifiwe, kwamba kabla sijatuma request yangu ni lazima kwanza ninyenyekee. Hata kama una mambo mengi kichwani, play basi nyimbo za kuabudu Mungu, msifu Mungu, afu baadaye ndo mueleze shida zako. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee. Mstari wa 23 na 24.
Mstari wa 23. Akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga-songa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwanza Jairo alikuwa ni mtu mwenye influence. Ukiwa kiongozi wa synagogue unakuwa na influence. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia alikuwa na uwezo mkubwa sana wa pesa. Lakini alikuwa ni kiongozi wa kidini. Kwa alikuwa na hizo sifa tatu. Alikuwa na influence, alikuwa kiongozi wa kidini na alikuwa na pesa. Ona kitu anasema, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa. Lazima ujiulize, kama alikuwa na fedha, inamaanisha kwenye hospitali walishindwa kutatua, si ndio? Maana yake kaenda India, kaenda South Africa, kaenda kila sehemu. Lakini pia alikuwa ni kiongozi wa kidini, kwa kamuombea isivyo kawaida, lakini ngoma imebuma. Pamoja na influence yote aliyokuwa nayo, lakini alishindwa kumsaidia binti yake. Na kuna watu wengi sana ambao wana hiyo spirit ya udini. Hata kama shida imemfika kinywani, hawezi akatoka kanisa lilopo akaenda kanisa jingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waga naona private. Nikauliza kwa nini huji kwenye ibada? Anasema tatizo ni kamera. Sasa nikamuuliza, hizo kamera ndizo zinafanya sisi tuonekanike kote? Anasema yes, lakini tatizo ni kamera. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna siku moja nilienda kwa mtumishi wa Mungu TB Joshua. Sasa mkiwa pale, tulikuwa kwenye hostel fulani. Tukiwa kwenye hiyo hostel, watu wote mnajiona sawa. Kwa Tumetoka kwenye hostel tumeenda kwenye ibada. Sasa aliyekuwa juu yangu kwenye kitanda cha juu alikuwa ni Mnigeria. So tumefika kwenye mstari, mtumishi wa Mungu akawa anapita, anaombea watu, anaombea watu. Kapita mimi kaniombea. Kafika kwa yule mwenzangu wa tatu, akataka kumwekea mkono akasita. Akamwambia, nakuona una shida. Akasema ni kweli nina shida. Akaambia, na hiyo shida umekaa nayo kwa muda wa miaka 3. Akasema ni kweli nimekaa nayo kwa muda wa miaka 3. Akaambia, kuna siku ulienda kwa Changudoa ukalala naye. Toka umelala naye sehemu za siri hazifanyi kazi. Sasa unajua anajua ni kweli, ni kweli. Hey! Mimi nikasema kumbe alikuwa juu yangu. Basi akamwekea mkono. Alipomwekea mkono akaanguka. Alipoanguka akainuka. Alivyoinuka tulishangaa wote. Sehemu za siri zikawa zinafanya kazi. Kitu alichokifanya, alivua suruali, alivua na chupi. Akasema I'm healed. Nimepona, nimepona. Kamera zote zinampiga. Nakumbuka ni kwa TB Joshua, anaonekanika ulimwengu mzima. Nikawa nashangaa. Kitu kimoja ambacho nilijifunza, mtu ukiwa na shida hauwezi waza juu ya kamera kabisa. Hauwezi waza juu ya kamera. Wacha tukuache hiyo shida ikupige kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Jairo aliona ana shida kubwa sana. Akaja kwa Yesu akamwambia, mtoto wangu anaumwa, binti yangu anaumwa. Nini ambacho kikatokea? Mlango wa 24. Mlango wa 24.
Marko mlango wa 5 mstari wa 24. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata. Hao jamaa walikuwa busy kweli. Kwa hiyo Jairo, Yesu alipo accept kwamba nitaenda kumuona mtoto wako, imani yake ikakua sana. Lakini Biblia inasema hivi, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Kwa makini hapo. Biblia inasema mkutano mkuu kamfuata wakimsonga songa. Maana wale waliokuwa na mapepo wanamsonga songa. Waliokuwa wanahitaji uponyaji wanamsonga songa. Jina la Bwana libarikiwe. Some mstari unaofuata.
Mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12.
Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu. Nataka sana unisikilize kwa makini. Nataka unisikilize kwa makini sana. Na mwanamke mmoja, hapa ndo kwenye somo lenyewe, amen. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12. Miaka 12 sio mchezo. Unatokwa damu frequently kwa muda wa miaka 12. Lakini ukiangalia sheria zilikuwa zinasemaje kwa mtu ambaye anatokwa na damu? Nisome Walawi 15 mstari wa 25 mpaka 27.
Kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 15 mstari wa 25 mpaka 27. Na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote za kutoka damu ya unajisi wake atakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake, yeye yu najisi. Kila kitanda akilaliacho katika siku zote za kutoka damu kitakuwa kama kitanda cha kutengwa kwake, na kila kitu atakachokikalia kitakuwa najisi, kama unajisi wa kutengwa kwake. Na mtu yeyote atakayevigusa vitu vile atakuwa najisi, naye atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha rahisi, huyu mwanamke alikuwa ni nani? Najisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila ambaye atakuwa naye atakuwa najisi. Kwa hiyo alikuwa anamtengea vitu kama kitanda, kama magodoro, kama vitu vya kula wanamtengea. Kwa sababu huyo mtu ukishirikiana naye tu na wewe unakuwa najisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye Marko mlango wa 5 mstari wa 27.
Marko mlango wa 5 mstari wa 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika makutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Biblia inasema hivi, aliposikia habari za Yesu, kuna koma hapo. Alipozisikia habari za Yesu, alisikia kuhusu nini? Kuna kitu ambacho alikisikia kuhusiana na Yesu, na alisikia kuhusu nini? Alisikia kwamba kuna watu wamefufuka. Amesikia habari kwamba kuna watu walikuwa viziwi lakini sasa wanasikia. Amesikia kwamba kuna watu walikuwa vipofu, wao wamepata kuona. Amesikia kwa habari ya upepo kwamba upepo wenyewe ulikuwa unavuma lakini upepo ukatulia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa aliposikia habari za Yesu akajua kabisa kwamba huyu ni Mesaya. Bwana Yesu asifiwe. Akajua huyu ni Mesaya kabisa. Kwa sababu toka nimezaliwa sijawahi kusikia habari ambazo ninazisikia sasa. Sasa nisikize kwa makini. Huyu mwanamke aliyekuwa anatoka damu akaenda kwenye kitabu cha Malaki.
Malaki mlango wa 4 mstari wa 2.
Kitabu cha Malaki mlango wa 4 mstari wa 2. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Rudia tena mstari.
Malaki mlango wa 4 mstari wa 2. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akaenda kuangalia kwenye kitabu cha Malaki. Biblia inasema hivi, lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akasema, hivi ile andiko ninalosoma ndivyo lilivyo. Sasa nisikilize kwa makini. Kwenye kitabu, kwenye Kiebrania mbawa zinamaanisha kona. Mbawa zinamaanisha kona. Kwa hiyo anasema hivi, lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Manake katika kona zake. Biblia ya Kiswahili inasema upindo. Biblia ya Kiingereza inasema garment. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja na mifano kabisa, utanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi walikuwa wanavaa hizi nguo. Sasa hii ni kanzu mpaka chini inafika. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio mliziona kama hizi John, eh? Walikuwa wanavaa kitu kama hichi. Na afa msimamo. Shikilia. Shikilia. Geukia kule. Biblia inasema, yaani soma hiyo Malaki. Lakini kwenu nyinyi mnaoliacha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Nimekueleza kwamba Kiebrania mbawa zilikuwa zinamaanisha kona. Sawa eh? Na Kiswahili mbawa zinamaanisha pindo. Umeona eh? Nyanyua juu afa. Si huko nyuma mnaona? Zilikuwa zinamaanisha pindo. Biblia ya Kiingereza inamaanisha garment. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Wayahudi walikuwa wanazivaa hizo nguo. Afa hebu vaa. Afa nafikiri ukasema kwa juu pa. Nyuma juu. Peleka kwa nyuma. Geuza.
Nisikilize kwa makini. Wayahudi walikuwa wanavaa nguo kama hizi. Sasa zilikuwa kanzu, zinashuka mpaka chini. Na huku mbele kulikuwa kuna garment, kuna pindo ambazo hizo pindo zilikuwa zimeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Zimeshuka. Lakini katika nguo yote kulikuwa kuna sheria ambazo ziliandikwa na Musa, ambazo sheria zilikuwa 613. Unaziona hizi sheria eh? Tuko pamoja? Kama uko nyuma uko simama. Hizi ndo sheria hizi mpaka huko nyuma. Zilikuwa 613. Sasa hii mic hii inanipa shida. Zilikuwa 613. Lakini kwenye hizi garments, kwenye hizi pindo kulikuwa kuna vitabu vitano vya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Vile sheria alizoandika Musa. Kitabu cha kwanza ni Mwanzo. Kingine? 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 Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanamongonya mongonya tu. Kulikuwa kuna sheria tano alizoziandika Musa. Na hizi sheria tano nimeziwekea, zilikuwa zinawekwa kama hivi mark. Kwenye Agano la Kale wanasema nuts. Kwa hivyo vitabu vilikuwa vitano. Kwa hiyo yule mwanamke alienda akasoma kwenye kitabu cha Malaki. Akajua, aha, okay. Kumbe nikienda nikimgusa kichwani sitapata kitu. Lakini nikimgusa kwenye pindo, ambalo pindo lilikuwa ni hichi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikimgusa kwenye pindo kuna kitu ambacho kitatokea. Lakini huyu mtu ni lazima awe ni Mesaya. Siwezi kumgusa mtu mwingine yeyote. Kama nikimgusa atanajisika. Kwa kitu kikubwa atakachokuwa anakifanya yule mwanamke ni lazima amtafute mtu ambaye ni Mesaya, ili akigusa upinde wa vazi lake. Unajua Biblia ya Kiswahili imesema upinde. Manake upinde si unajua kama kwenye suruali chini kabisa unakuwa upinde. Lakini walikuwa hawamaanishi hivyo. Walikuwa wanamaanisha hizi sehemu nne. Mbili za nyuma, mbili za mbele. Kwa hiyo mwanamke akasema, aha, nikigusa upindo wa vazi lake kuna kitu kitatokea. Kumbuka nimekuelezea hapo mwanzoni kwamba kuna watu wengi walikuwa wanaambatana naye. Watu walikuwa wanaumwa, watu walikuwa na shida mbalimbali, walikuwa na mzongazonga, lakini katika wote hakuna kitu ambacho kilitokea. Sio kama unanielewa. Unanielewa eh? Soma mstari wa 27.
Marko mlango wa 5 mstari wa 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke alipita kwa nyuma.
Na ukiangalia huyu mwanamke, mtu yoyote ambaye anakuwa naye anakuwa amenajisika, si ndio? Kwa hiyo maana yake alikuwa labda usute kajikava na kuweza kuja kwa mbele, lazima ilikuwa aje kwa nyuma. Biblia inasema alipita katika mkutano kwa nyuma akaligusa vazi lake. Sasa nisikilize. Hii vazi ilikuwa ni kanzu, sawa eh? Huyu mwanamke alipopita kwa nyuma lazima alipiga magoti, kwamba ni ishara ya unyenyekevu. Kumbuka Jairo naye alipiga magoti. Kwa alipofika akaenda akagusa vazi lake kwa nyuma. Hakugusa vazi lake kwa mgongoni, aligusa vazi lake kwa nyuma, akagusa kwenye ule upinde, aligusa kwenye garments, aligusa katika hili, akagusa kwa nyuma. Nini kikatokea? Mstari wa 29.
Mstari wa 29. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini sana. Kilichomfanya apone hakikuwa imani. Tunaenda pamoja. Kilichomfanya apone ni kwa sababu ya ufahamu wake uliambatana na imani yake. Aliposoma Malaki akajua kwamba nikienda nikagusa vazi lake kwa nyuma kuna kitu kitanitokea. Nakumbuka kulikuwa kuna watu wengi sana walikuwa wanamsonga Yesu, walikuwa na vitu vingi sana. Wengine walikuwa ni wagonjwa, wengine wana mapepo, lakini hakuna hata mmoja aliyeponywa. Lakini huyu mwanamke kwa sababu ana huo ufahamu, ndio maana ni jambo la msingi sana. Kuwa na imani tu haitoshi. Ni lazima uwe na ufahamu wa juu ya imani. Nisome tena mstari.
Mstari wa 29. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Bwana Yesu asifiwe. Mara chemchem ya damu yake ikakauka. Maana alikuwa anajua kuna sehemu ina chemchem. Alipoona tu imekauka akajua, aha, okay, kumbe. Biblia inasema hivi, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona wakati huo huo. Nisikiliza kwa makini. Ukifanyiwa deliverance unajua kabisa nimepona. Kama ni ibada ya uponyaji, ukifanyiwa tu uponyaji, Mungu akikugusa utajua kabisa kwamba nimeshapona. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Mstari wa 31 na 32.
Mstari wa 31 na 32. Wanafunzi wake wakamwambia, Je, wawaona makutano wanavyokusongasonga? Nawe wasema, ni nani aliyenigusa?
Mstari wa 30 na 31.
Mstari wa 30 na 31. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema.
Sikiliza. Huyu Yesu alikuwa anaenda kwa Jairo kumponya binti yake. Lakini akiwa anaenda, ghafla akashtuka kwamba kuna mtu kanigusa na kuna nguvu zangu zimenitoka. Unajua, nilikuwa najiuliza, ingekuwa mimi ni Jairo, ningekuwa nimesikitika sana. Kwa sababu unaenda kwa ajili ya uponyaji, umeshajipanga kwa ajili ya uponyaji. Alafu ghafla unamsikia mtu anasema, ah, hizo nguvu zangu zimenitoka, zilikuwa za kuponya lakini zimenitoka. Sasa unaenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kufanya nini? Lakini huyu mwanamke akiwa anajua kwamba huyu ni Mesaya, na nikigusa ile garment yake, nikigusa upinde wa vazi lake nitapona. Nisome mstari.
Mstari wa 30. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Umesikia? Akauliza, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Maana yake alijua kabisa kuna mtu kamgusa kwenye vazi lake, kwenye garment. Yesu akauliza, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Na kitu cha ajabu sana, alikuwa akiguswa kwenye hilo eneo, kuna nguvu lazima tu zitafanyaje? Zitamtoka. Ona kitu mwanafunzi wako anakijibu.
Mstari wa 31. Wanafunzi wake wakamwambia, Je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema, ni nani aliyenigusa?
Umeona? Je, waona makutano wanavyokusonga songa? Yesu alikuwa anajua kabisa kweli kuna makutano yanamsonga songa, lakini kuna mtu mmoja mwenye imani na ufahamu. Huyo ndo atakayechukua hizo nguvu zangu. Ni kweli kuna makutano mengi sana yananisonga songa sana, lakini kuna mtu mmoja ndo huyo ambaye ninamuulizia. Nisikilize. Huyu mwanamke alikuwa anatoka damu, alivyogusa vazi la Yesu akaondoka, hakusema chochote. Yesu akaanza kumtafuta. Nisikilize. Siku zote Mungu akifanya kitu kwako lazima uje kushuhudia. Huyu msichana alijua kwamba kuna nguvu zimetoka na kweli kaponywa, akachikichia. Yesu akamwambia, aha, sawa, tutaona. Nisome mstari unaofuata.
Mstari wa 32.
Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo.
Umeona eh? Yesu akaanza kutafuta ni nani aliyetenda hili jambo. Kwa sababu yule mtu akachikichia hasemi. Kuna watu wengi sana Mungu anawagusa lakini hamsemi. Kwa kama leo angekuja Yesu akakaa hapa madhabahuni akasema hata wewe, hata wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka. Mimi naamini kabisa Yesu alikuwa anapita, anatazama, anatazama, akafika kama alipokaa si hapo, alafu akawa anamwangalia. Biblia inasema yule mwanamke akaanza kutetemeka. Yesu anapenda sana shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ukimshuhudia Yesu unafanya kitu kwa ajili ya wale wengine. Kama kuna mtu hakuguswa kwenye eneo hilo, anaamini kwamba Mungu anaweza kumgusa. Nini kinatokea? Anasubiri, anasema hivi.
Mstari wa 33. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Mstari wa 34.
34.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie mstari wa 34. Soma vizuri.
Mstari wa 34. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
Subiri kwanza. Binti, imani yako imekuponya. Kwa yule binti imani yake ilimfanya apone. Ona mstari unaofuata. Enenda zako kwa amani. Alafu anasema hivi, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Sema tena. Manake ni nini? Manake kumbe ule ugonjwa ungeweza kumrudia tena. Anasema hivi, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena, tena, tena. Baada ya kutoa ushuhuda, baada ya kutestify, akamwambia imani yako imekuponya. Lakini kuna kitu kingine akakiongezea. Akamwambia, soma mstari wa mwisho.
Mstari wa 34. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Usiwe na msiba tena. Siku zote ukifanikiwa kutestify, kipindi chochote ukafanikiwa kutoa ushuhuda, Mungu huwa anaulinda huo ushuhuda. Mungu huwa anaulinda huo ushuhuda. Lakini kitu cha kujiuliza, kwa nini watu wote waliokuwa na mzongazonga Yesu Walikuwa hawaponywi. Kwa nini? Kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye kwa ni msichana anayetokwa na damu. Kwa kusoma Malaki akajua siri iliyoko, yeye ndo akafanikiwa kuponywa. Kuna umuhimu sana wa kuwa na hiyo imani. Lakini sio tu kuwa na imani, kuwa na ufahamu juu ya hiyo imani. Mungu anasema nini kuhusu kuponywa kwako? Angalia kwenye Biblia. Mungu anasema nini kuhusu kuponywa kwako? Mungu anasema nini kuhusiana na uchumi wako? Angalia kwenye Biblia. Mungu anasema nini kuhusu ndoa yako? Angalia kwenye Biblia. Ukisoma Biblia yako utashangaa. Pamoja na watu wote waliokuwa na msonga songa, lakini hakuna aliyeponywa. Kaenda kumponya binti wa Jairo, alafu kaondoka. So ni kitu muhimu sana kuwa na imani, lakini imani yako ikawa na evidence. Kuna watu wanamwamini Mungu kwa habari ya watoto. Ni kweli wanabeba baby shoes zile na nini na nguo za blue na pinki, ni sawa. Hiyo ni imani. Lakini je, kwenye eneo la ufahamu uko vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ijayo ninatamani sana, baada ya kusoma kwa habari ya imani na mafanikio, tumekuwa na series ngapi? 4, 3. Tumekuwa na series 3. Nenda kaangalie kama una shida ya uponyaji, Mungu anasema nini kwa habari ya kupona kwako. Kuanzia kesho mpaka Jumamosi, anza kumeditate. Kama una shida ya kwenye uchumi, Mungu anasema nini kwa habari ya uchumi wako? Anza kumeditate. Kwa sababu kilichomsaidia huyu mwanamke aliyekuwa anatoka damu ni neno la Mungu. Kilichomsaidia Abraham ni neno la Mungu. Kilichomsaidia Daniel ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wiki ijayo tutakuwa tuna maombezi hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa tuna maombezi. Na ninaamini kabisa kwa namna ambavyo umelisikiliza hili neno, ninajua kuna kitu Mungu ataenda kukifanya kwa ajili yako. Unajua, nilikuwa nafikiria kwa nini huyu mwanamke kugusa tu vazi, kulikuwa kuna jambo gani? Mpaka nilivyojua kanuni. Sasa nimekufundisha kwa habari ya kanuni zote hizo. Nahitaji na wewe sasa uende kwenye hizo kanuni. Najua una imani ndio maana uko sasa hivi hapa, si ndio? Lakini tafuta eneo la ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekusihi sana Ukitoka hapa katafute Bwana anasema nini kuhusiana na kitu chako. Anza kumeditate, anza kuyatafakari, hata kama ni mstari mmoja tu. Okay. Wiki ijayo Jumapili kila mtu atamuuliza una shida gani? Ananiambia uchumi. Naambia neno la Mungu lasema nini kuhusiana na uchumi? Maana watu bila kuambia hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ingia kwenye maombi kwa ajili ya neno ambalo tumelifundisha, lakini msihi Mungu kwa habari ya shida yako, ili Mungu akakupe ufahamu wa neno ambalo unatakiwa kuwa nalo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mungu kwa sababu umefanya. Asante Mungu kwa sababu umemtumia mtumishi wako kufafanulia. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ukatusaidie Bwana kwenye maeneo ambayo tuna changamoto, kwenye maeneo ambayo tuna changamoto, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila eneo ambalo tuna changamoto, kila eneo ambalo tuna changamoto, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaomba nikiamini. Amen. Amen.